Ya hapa kazi tu haina maana tofauti na malengo tunayokusudia. Tunataka kila mmoja afanye kazi ambayo inamletea tija, na unapokuwa kazini fanya kazi kwa jitihada zote, kwa uaminifu wote, lakini pia uhakikishe eneo hili linapata mafanikio na wewe pia uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini tukienda pamoja tutafanikiwa. Na ndio tumesema nataka tuondoe kwenye makundi makundi yasiyokuwa na tija, ili tuwalete kwenye makundi kama hapa mlipo, makundi yenye tija. Wakati wote waza kufanya kazi, sio kuwaza kufanya mambo mengine. Tuachane na ushawishi ambao hauna tija, tuachane na makundi ambayo hayana tija. Sasa tuwaze kufanya kazi zenye tija ili uweze kupata manufaa. Huo ndio mkakati wetu na tumeanza. Tunaamini tukijenga viwanda hivi, ngoja tufike sasa, tuna miezi 8, serikali iko ina miezi 8, ngoja tuone kwa utaratibu huu na ukimya huu na utulivu huu wa kwamba watu wote sasa tunawaza kufanya kazi na hatuwazi kufanya vurugu, tutafika mbali. Na nyinyi wenyewe mtakuja kufanya tathmini mwaka 2020. Tubaki tumeahidi miaka 5 hii kuwatumikia, kuratibu mambo vizuri, kuhakikisha kwamba tunafungua milango ya ajira na maeneo mengine. Naomba twende pamoja, mtuunge mkono, mshiriki nasi, muendeshe shughuli zenu kwa utulivu na amani. Tunapofika tunaanza kupaona na naamini tutafikia hatua hiyo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nawapongeza pia kwa kuwa hapa. Endeleeni vizuri. Asante.